Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumerejea tena katika kipindi chetu juu ya swala zima ni kuendeleza kukumbushana kama Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wa bihaulillahi subhanahu wa ta'ala wa minnihi, leo tupo pamoja na shekhe wetu Fadilatu Sheikh Yahya Al-Burushi kwa ajili ya kufaidika mawili matatu. Fanasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana jami'an insha Allah. Fadilatu Sheikh, kuna makula yanasema kwamba inna nasihata law turikat bifadli adabin la turikat lidhalika mink walakinaha ma'unatun lilghafili wa tadhkiratun lilaqil, kwamba maneno haya yanazungumza juu ya mwanadamu kuwa na tabia zilizo njema kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomsifu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Qur'ani akisema wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hivyo fadhilatu Sheikh, tunakuomba insha Allah bihaulillahi uweze kutufaidisha kupitia maneno haya ambayo yanabeba ujumbe mzito kabisa kwa ajili ya kuongoza wanadamu kwa manufaa ya hapa duniani na kesho akhira. Fa barakallahu fika wa marhaban bika insha Allah.
Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukrillahi shukran shukra wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah amma ba'du fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bidayatan, mwanzo kabisa napenda kuwashukuru na kuwakaribisha wapenzi watazamaji wa kanati yetu ya Mawahib walioko ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Naam, Sheikh Rawah, maneno au ibara uliyokuja nayo ni ibara ambayo ni sahihi kabisa, ni ibara ambayo inafahamika uhalisia wake na kima chake. Ni ibara ambayo ni ya mwanamama mmoja ambaye aliyekuwa akimuhusia binti yake, binti ambaye aliyekuwa akielekea katika marhala, yani alikuwa akitoka katika marhala wa vijana wanasema ya ubachela, akienda katika marhala ya kuwa mke wa mtu. Mama huyu akamhusia binti yake katika hii ibara uliotangulia kuisema, sawa, ambayo ibara hii imebeba nasiha takriban 10. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akielezea jambo la ndoa alisema ya kwamba hakika ya mwanamke huolewa juu au kunako au kutokana na tabia kuu nne. Miongoni mwa tabia hizo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema dini, fadhfar bidhati dini taribat yadaka, yani bimaana kwamba wale ambao wanaohitajia kuoa wachague wanawake ambao wanasifikana au wana tabia ya dini, taribat yadaka, yani utapata kupata ile starehe ya ndoa. Hivyo basi mama huyu wakati anamuhusia mtoto wake au binti yake, jambo la kwanza au katika nasiha ya kwanza na ya pili alimwambia almuasharatu lahu bisam'i wa ta'a, yani binti atakapotoka nyumbani kwa baba na mama akaenda kwa mumewe, jambo la kwanza la kuzingatia au nasiha ya kwanza ya kuzingatia, almuasharatu lahu bisam'i wa ta'a, ni kuashiriana, ni kuishi vizuri na mume wake katika hali ya sam'i wa ta'a, yani katika kusikilizana na kumtii mume wake katika nyumba. Jambo la pili akasema arridha bil qanaati, ni kuwa na kuridhika na kuwa na kukinaika na kile ambacho anachopata kutoka kwa nani? Kwa mume wake. Hivyo basi kutokana na heshima ya mume, katika dini yetu ya Kiislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema lau kuntu amuran ahadan an yasjuda li ghairi llah la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, laiti ningelikuwa na uwezo, yani Mtume anasema laiti kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye angelikuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu kumsujudia mtu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi angemwamrisha mwanamke kumsujudia mume wake. Kwa nini? Kutokana na heshima ya mume, kutokana na jambo analolifanya mume kwa nani? Kwa mke wake. Hivyo basi Mtume sallallahu alayhi wasallama Anambashiria pepo mwanamke ambaye atakayejipamba na kujiweka katika tabia zilizokuwa nzuri katika ndoa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannata min ayi abwabi shi'ti, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anambashiria mwanamke ambaye atakayeishi vizuri na mme wake katika ndoa kwa kusema, idha sallatil mar'atu khamsaha, pindi ambapo mwanamke atakaposwali swala zake tano kwa ukamilifu, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wa Ramadhani kikamilifu vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka, wahassanat farjaha, na akahifadhi utu wake, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake, qila laha, mwanamke huyu yauma alqiyama ataambiwa udkhuli aljannata, ingia katika pepo, min ayi abwabi shiti, katika mlango wowote wa pepo ambao unautaka kufanyaje, kuingia. Hivyo basi, nasaha kwa dada zetu waumini. Shair anasema au mshairi anasema katika suala zima la kukinaika na kuridhika, wa in aradta an ta'izza faqna, ukiwa unataka kupata ule utukufu na Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia katika marakiz alalia, kukujalia na kukuweka katika hadhi iliyokuwa ni ya juu kabisa, faqna, basi kinaika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokujalia. Wa in aradta an tadhilla, na ukitaka kuwa dhalili, basi fatma, kuwa ni mwenye kutamani vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala hajakujalia. Hivyo basi ninakuhusieni dada zangu kukinaika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku waume zenu na waume zenu wakawapatieni katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Wallahu a'lam wa ahkam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazilan fadilatu Sheikh Yahya Al-Bulushi ala hadhihi al-kalima at-tayyiba. Ndugu zangu katika iman, shekhe ametujibia swali letu ama ametupa tafsiri ya yale makula ambayo mwanamke alikuwa amekulia katika tabia iliyoko njema, na pia akampa nasaha mtoto wake ambaye alikuwa anaelekea katika maisha ya ndoa. Na kitu kikubwa ambacho tumejifunza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia malipo mazuri yule mwanamke ambaye atakuwa atamsikiliza mume wake na atakuwa analizika kwa kile kidogo ambacho mume wake anampatia, kama alivyotangulia kusema hapa shekhe wetu Yahya hafidhahullah kwamba qila adkhuli min ayi abwabi aljannati shi'ti, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala humwambia mwanamke huyu ambaye ameswali swala tano kwa kuzitekeleza kwa muda wake na amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akawa anamsikiliza mume wake na kufuata kile ambacho mume wake anamwamrisha, basi malipo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kwamba ingia na uchague katika milango ama mlango wowote wa pepo ambao unataka kuingia. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi insha Allah, na kama alivyotangulia kusema shekhe, ni nasaha 10 ambayo mwanamke huyu alimpa nasaha mtoto wake. Kwa hivyo insha Allah bihaulillahi sitakunu hunaka halaqan ukhra, mwendelezo mwingine. Fa nasallallahu subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa was-sadad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.